Kutoka Ruvuma tuelekee huko mkoani Manyara ambapo tunaelezwa kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Mbulu mkoani Manyara imepokea jumla ya malalamiko 150 ya rushwa kutoka kwa wananchi wa wilaya hiyo kati ya mwezi Januari hadi Septemba mwaka huu. Katika taarifa yake kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa George Mbijima, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Mbulu Godwin Kahensa amesema idara zinazoongoza kwa tuhuma za rushwa ni mamlaka za serikali za mitaa na mahakama. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anayo taarifa zaidi.
Afisa uchunguzi wa TAKUKURU wilaya Mbulu, Safieli Mshana, amemwambia kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu George Mbijima kuwa walalamikiwa wakubwa ni watendaji wa serikali za mitaa, vijiji na kata.
Idara zinazolalamikiwa sana kwa rushwa katika wilaya ya Mbulu ni halmashauri, mahakama na halmashauri haswa ndio ambao, kwa sababu watendaji wa vijiji.
Sasa halmashauri kuna vitengo vingi pale, ardhi, elimu, utawala.
Malalamiko mengi yanahusiana na watendaji wa vijiji kwa maana ni utawala.
Mkuu wa TAKUKURU wilaya Mbulu Godwin Kahensa amesema kuwapo kwa malalamiko mengi kunatokana na uelewa wa wananchi kuhusu rushwa.
Na katika hayo 150 yako yale ambayo yanahitaji uchunguzi kwa mwelekeo wa rushwa na kuna mengine ambayo yanahitaji uchunguzi kwa maana ya kuhamishiwa katika idara nyingine. Na mwamko ni mkubwa kwa kweli, mwaka mzima kuwa na malalamiko 150 ni mengi, ni mengi sana ukilinganisha na manpower tulionayo.
Baadhi ya wachunguzi wa taasisi hiyo wameelezea madhara ya rushwa na mikakati ya kupambana nayo.
Kwanza, rushwa inanyima haki za watu. Vile vile rushwa inasababisha vifo. Vile vile rushwa inasababisha wananchi wanakosa imani na serikali yao. Kwa madhara yako mengi sana.
Vita ya rushwa ni ya kila mwananchi. Kwa hiyo ninawahamasisha wananchi wawe tayari kutoa taarifa au kutoa ushirikiano kwa taasisi husika ili kuweza kutokomeza suala la rushwa katika wilaya yetu hii ya Mbulu na kwa taifa kwa ujumla.
Tumezindua kampeni yetu ambayo inaitwa Longanasi, ambao mwananchi anaweza akapiga simu namba 113 ambayo ni simu ya bure, akiwa na line yake ya Halotel, line ya Tigo na Voda na Airtel, anaweza akatufikia popote pale alipo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na uoga wa kufika ofisini kwetu, wana uwezo wa kutufikia hata kwa kutupigia simu.
Akizungumza na wananchi wa mji wa Mbulu, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu George Mbijima amewataka watendaji kuacha vitendo vya rushwa.
Lakini na ninyi watendaji, kwa nini muendelee kulalamikiwa? Kwa nini msibadilike? Mtakuwa wezi mpaka lini? Niwaombe sana tubadili namna ya kutumika, tulizike na kile ambacho tunakipata kupitia mshahara, na tusimamie vizuri rasilimali za taifa letu. Hawa viongozi wakigeuka majipu lazima tuwatumbue.
Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake katika mkoa wa Manyara. Kutoka Manyara ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.